Msanii gani kwa upande wa Tanzania you can call him Chris Brown? Yani kwa Tanzania sasa hivi, do you feel kuna msanii ambaye we can call him Chris Brown wa Tanzania apart from you? Kwa sababu najua utajitaja wewe. Wewe jitoe kabisa.
Yeah, sawa, sawa.
Yes. Do you feel kuna huyo msanii Tanzania we can call him Chris Brown au August Alsina au Bryson Tiller?
Actually, kwa ukubwa wa Chris Brown, kwenye my view of point, naweza kumpa Diamond Platnumz, my brother. Yeah.
Why am I
Naweza kumpa hiyo title, naweza kumpa hiyo title. You know why? Kwa sababu we also tumeona jinsi anavyokuwa, alivyokuwa ana media crisis, lakini amesimama, still there.
Yes.
Lakini ukiangalia ni mkubwa, lakini a lot of people, they don't want to accept that he's big, wanamunderrate hata akifanya chochote. So kwa alipotoka mpaka alipo na hizo vita zote, it's just like Breezy. Kwa naweza kumpa hiyo title kwa view of point yangu.
Tuweke hii kwa herufi kubwa ya ili caption isomeke pale.
Kwamba Diamond Platnumz ni Chris Brown wa Bongo.
Now you're talking, my brother.
Kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya, tusikie hapo hapo kwa Breezy, kati ya Breezy na mwenzake Quavo, ambayo inaonekana ni beef, lakini wataalamu wanasema this is business, yani haijakaa a real beef.
Quavo.
Wewe unahisi vipi? Is it a business peke yake au ni real beef kweli
Au wameitengeneza tu?
au wameitengeneza? Kwa sababu inaonekana kama wametengeneza.
Mi nikiona it's like, unajua Chris Brown na Quavo walikuwa wana issues since before. Tangia Chris Brown, Quavo amemchukua Karrueche, something like that. So vitu vingine Chris Brown alivyoongea kwenye ile diss track, ndio tumekuja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni 1 2 3 4.
Yes.
Perhaps Chris Brown anaweza kuwa alikuwa na grudge, lakini Chris Brown yeye labda kwa uwezo aliokuwa nao akasema, "Okay, I can do better than Quavo kwenye rap and all this and that." Akasema basi ngojea ni hasira zangu, na kwa sababu it's been a while since Chris Brown kutoa ngoma aliyo rap. Sasa basi hasira zake aingizie kwenye hiyo diss track. So I guess hata kama ni business wise, lakini pia I guess kuna kitu ambacho ni kipo real yani tie.
Yeah.
So do you think
So kwenye upande wa rap, kabla tujaja kwa Taylor kama Taylor, kwa sababu umesema mnamkubali sana Chris Brown. Kwenye Chris Brown unahisi akiamua achague kitu kimoja hapo cha kustick nacho around mwanzo mpaka mwisho kati ya kufanya hip hop, uigizaji, pia ni basketball player, lakini pia R&B singer. Unamchagulia kipi hapo Chris Brown? Unahisi ni mzuri kwenye kitu gani zaidi na akakaa pale pale?
Say, ushakuona movie ya Chris Brown? Any movie?
Mimi nimeona kuna Stomp the Yard.
Takers.
Hiyo.
Kwanza amalizagi movie.
Okay.
Amalizagi movie. Lakini scene atayopewa ana make sure inakuwa perfect.
Yes.
Kwa hiyo yupo vizuri kwenye movie. Kwa hiyo nikisema like, okay, mimi nitampa kwenye music kwa sababu nimemfahamu Chris Brown kwenye muziki.
Kwa mziki.
Yeah, so I'll give him to that. Yeah, kwa sababu ukiangalia sio tu R&B, ikiwa kwenye dancehall yupo vizuri. Sasa hivi ni Afrobeat ambassador, ana back to back na Davido. So I believe that kwenye music yeye nampa his crown.
Okay.
Sawa.